Gilly Bonny Online TV.
Kwa kutumia uzoefu tu kama kiongozi kijana, ninafahamu kwamba tunayo changamoto ya ajira ambayo is a global thing, ni jambo la kimataifa, si jambo la Tanzania peke yake. Dunia nzima inajadili kuhusu habari ya unemployment. Kwa msingi huo, kila jamii inatengeneza mikakati yake ya namna gani inaweza kutatua tatizo la uhaba wa ajira ama ukosefu wa ajira katika maeneo yake. Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, zipo njia ambazo tunazitumia kutatua tatizo hili, lakini wahanga wakubwa wa tatizo la ajira ni vijana. Na bahati tulionayo kwamba vijana tulionao wana elimu ya kutosha, vijana tulionao wana nguvu kazi, vijana tulionao wana maarifa, wana ujuzi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutengeneza mazingira bora ya hawa vijana kutumia maarifa yao, ujuzi wao, uzoefu wao na nguvu kazi yao kwenda kufanya kazi na hatimaye kuweza kujikimu na kupata kipato. Wapo watu wanaotafsiri kwamba ajira ni mtu kuajiriwa serikalini ama ajira ni mtu kuajiriwa kwenye private sector, lakini ukweli mwingine ni kwamba ajira ni shughuli yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaifanya na ikakuingizia kipato. Si lazima uajiriwe na mtu. Kama unaweza kujiajiri kwa ujuzi wako, unaweza ukawa hiyo nayo ni ajira kwako. Lakini lazima sisi kama serikali tufanye wajibu wetu wa msingi kutengeneza mazingira bora ya hawa wenye vipaji, hawa wenye ujuzi, hawa wenye maarifa, wote waweze kuajirika ama kujiajiri kulingana na mazingira bora yaliyotengenezwa. Na hiyo ndio kazi kubwa ya serikali tunayoifanya hivi sasa, kuhakikisha yule ambaye ana kipaji chake cha muziki, ana kipaji chake cha sanaa, tunatengeneza mazingira bora ya sanaa ambayo yanamuingizia kipato na kuongeza thamani ya kazi ya sanaa. Na hiyo ndio kazi inafanywa chini ya Wizara ya Sanaa na Utamaduni kwa sasa. Lakini pia wapo vijana ambao wamebarikiwa maarifa, wamehitimu katika vyuo mbalimbali kuanzia level ya certificate au form 4, form 6, certificate mpaka doctorate kwa level mbalimbali za elimu. Hawa nao wapo ambao maarifa yao yanajitosheleza wao kusimama wenyewe, lakini wapo ambao maarifa yao yanahitaji waajiriwe sehemu ili waongeze tija ya uzalishaji ama tija ya usimamizi na hatimaye productivity iweze kuongezeka katika eneo lile. Niseme wote hawa kwa makundi ya ujumla, jukumu letu sisi kama serikali ni kutengeneza mazingira bora. Serikali ilikuja na mpango wa Tanzania ya viwanda, lengo likiwa ni kwamba vijana wote wenye nguvu kazi na wale wenye maarifa waweze kuajirika. Viwanda vinaajiri watu wengi zaidi kuliko ambavyo kampuni moja hapa inaweza ikaajiri watu 7 5. Lakini kiwanda kinaajiri ambao ni skilled labor na wale ambao ni non-skilled. Wale wenye ujuzi na wasio ujuzi wote wanaajirika. Lakini sasa Tanzania imekuja na program ya kilimo ambao pia tunaamini kupitia kilimo, kikiwa ni kilimo hiki kinachozungumzwa na Mheshimiwa Bashe pamoja na Brother Mavunde, na kwa msisitizo wa kibajeti uliowekwa na namna ambavyo transformation ya kilimo cha kisasa inakwenda kufanyika, tunaamini vijana wote wasomi na wasiokuwa wasomi, namna kilimo kinavyokwenda kufanyika sasa itawasaidia vijana hawa kuwa sehemu ya kilimo cha kisasa chenye tija ambacho pia kinakwenda kuchochea uchumi na biashara kupitia sekta ya kilimo. Lakini hiyo kama haitoshi, sisi kama halmashauri tunalo jukumu pia la kuwawezesha vijana. Ukiachilia mbali vijana ambao wanaajiriwa kwenye private sector na vijana wachache ambao wanapata nafasi ya kuajiriwa serikalini na vijana baadhi wanaoajiriwa katika mashirika na taasisi za kimataifa, tunao vijana ambao wanabaki hapa, wanao ujuzi, wanao maarifa, wanayo nguvu, lakini hawana mitaji. Ndio maana tukasema kupitia sera ya Chama cha Mapinduzi na mipango ya serikali ukawekwa utaratibu katika local government kuhakikisha 10% ya mapato yote yanayokusanywa katika halmashauri yanatengwa kwa ajili ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Kwa hapa Ubungo, mabilioni ya fedha tumekuwa tukiyatoa kwa ajili ya kuhakikisha vijana ambao wako tayari kufanya kazi wanawezeshwa mitaji. Kwa mfano, wapo vijana ambao wako tayari kujiajiri, lakini changamoto kubwa inayowakabili ni kwamba hawana mitaji, na kule wanakotafuta mitaji, mitaji inakuwa na riba kubwa ama ina dhamana, inahitaji dhamana. Sasa kijana akamaliza chuo leo, hana nyumba, hana shamba, anaambiwa leta dhamana benki, automatically hatopata nafasi ya kupata mkopo. Kijana amemaliza chuo leo, anaambiwa tunakupa mkopo huu lakini una riba yake ni kiasi fulani, uwezekano wa kurudisha ile riba hana. Serikali ikaona ipo namna nzuri ya kuwasaidia hao vijana ambao hawana dhamana na vijana ambao hawawezi kubeba mzigo wa riba, ikaja na fedha ambazo zinatoka kwa wananchi na kurudi kwa wananchi ambazo zinaitwa own source. Hii own source ni fedha ambazo tunazikusanya kwenye tozo, zinatoka kwenye ada, zinatoka kwenye mapato yote ya halmashauri. 10% ile tunaichukua sasa tunaigawa kwa ajili ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Faida ya hii fedha ambayo inatolewa na halmashauri ni kwamba kwanza haihitaji dhamana. Kwa kijana yoyote bila kujali ana shamba ama hana shamba, ana nyumba hana nyumba, anaweza kukopeshwa pesa hizi. Lakini pili, pesa hii haina riba. Ukipewa milioni 5 unarudisha 5, ukipewa milioni 10 unarudisha 10. Na ni mkopo ambao unakaa nao kwa mwaka mzima, sio miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo kijana wa hali yoyote ya maisha anaweza kukopesheka na anaweza akarejesha mkopo wake bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini hiyo kama haitoshi, ni mkopo ambao unaanzia kwa watu watano. Mkikusanyika vijana watano tu, mkawa na wazo lenu la biashara na mkawa mmesajiliwa kama CBO kwa maana ya Community Based Organization, mnao uwezo wa kukopeshwa na halmashauri Mkaenda mkafanya shughuli yenu ya uzalishaji wa uyoga, mkaenda kufanya shughuli yenu ya biashara, mkafanya shughuli yenu ya utengenezaji wa gypsum, na vijana hao tunao makundi mengi ya vijana hapa Ubungo. Kwa mfano, tunacho kikundi cha vijana ambao wamekopeshwa milioni 30 wanafanya shughuli za kilimo. It's a lot of money. Na mkopo ule wanakwenda kumaliza, na bila shaka tutawaongezea fedha zingine ili wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, pamoja na kwamba iko changamoto ya ajira, lakini ziko njia ambazo serikali imeziweka katika utatuzi wa tatizo hili. Niwaombe tutumie fursa iliyopo vizuri. Pale mnapodhani mnao uwezo na mnazo sifa na fursa mnaiona, ni jukumu letu sisi kama serikali kuwasikiliza na kuwaunganisha na fursa hizi. Kama kuna fursa ya mikopo ipo, ndio jukumu letu sasa kuwapeni mikopo hiyo. Kama kuna fursa ya biashara ipo, ni jukumu lenu kuwaunganisha na hiyo biashara. Na kama kuna fursa ya kilimo imeletwa, ni jukumu letu sisi serikali kuwaunganisha. Hatuwezi kumwajiri kila mtu, lakini tuna jukumu la kumsaidia kila aliye tayari kuhakikisha anafanya shughuli zake vizuri na anapata tija na anaweza kusaidia huduma zingine katika jamii yake na kupiga hatua. Maendeleo ya jamii yetu yanapimwa na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa sisi kama vijana, ili tuseme jamii yetu imeendelea, ni sharti kila kijana tumuone anapiga hatua pale alipo. Na sisi kama serikali tuko tayari. Tuko tayari kwa maana ya sera, tuko tayari kwa maana ya sheria, tuko tayari kwa maana ya mipango, na tuko tayari kwa maana ya utayari wa kisiasa wa kuhakikisha kila mwananchi ambaye anaonekana anazo sifa, anao uwezo na anakidhi taratibu zilizowekwa kuweza kusaidiwa mikopo, kupewa maeneo ya kufanya biashara, lakini pia kuhakikisha kwamba anaonyeshwa fursa ambazo yawezekana hajaziona ili aweze kuzitumia. Ni imani yangu tukiendelea kuzitambua karama walizonazo vijana wetu, uwezo walionao vijana wetu, uzoefu walionao vijana wetu, na tukaunganisha na fursa zilizopo, tunaweza tukapunguza tatizo kubwa la ajira, tofauti na ambavyo tunaweza tukaliangalia kwa namna kulimaliza. Tunaweza tusilimalize tatizo, lakini tukapata fursa ya kufanya nini? Ya kulipunguza. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo iko wazi, ofisi ya mkurugenzi wetu wa halmashauri iko wazi, ofisi za madiwani kule ziko wazi. Kama una wazo biashara, mna mpango, tunao maafisa maendeleo wako katika ngazi zote za uongozi. Nenda kamuonesheni mna wazo gani. Pale mnapokwama kwenye ngazi ya chini, njooni kwenye ngazi ya juu. Mkiona mnakwamishwa pote, mimi mkuu wa wilaya nipo. Ndio kazi ya Mheshimiwa Rais kaniamini niifanye kwa niaba ya vijana, wanawake, wenye ulemavu, na ni lazima tusimamie haki hizi ziweze kuwafikia vijana. Mwisho kabisa, niwaombe Watanzania wenzangu, hasa vijana, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejipambanua katika kuhudumia wananchi na kuwatumikia wananchi. Katika dhamira hii ya kuwatumikia na kuwahudumia wananchi, ni jukumu letu kuwasikiliza, ni jukumu letu kusimamia haki zenu, ni jukumu letu kujenga usawa miongoni mwenu, na ni jukumu letu kuhakikisha mnaendelea kutoka tulipowakuta kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha ambayo kila mmoja angetaraji kuifikia. Kwa kama ziko fursa mnaziona, tuambieni tuwaunganishe. Na kama kuna sheria mnadhani ina tatizo, tunao wabunge makini ambao wanaweza kupaza sauti sheria hizo zikabadilika. Kama kuna mipango mnadhani ina kasoro, ni muhimu mkawasiliana na wawakilishi wenu tukabadilisha sehemu ya mipango kuhakikisha mipango inayopangwa inafanana na matarajio na mahitaji ya wananchi katika maeneo yetu. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona Watanzania wote tunafurahia kuwa raia katika nchi yetu na tunapiga hatua kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua nyingine kwa umoja wetu, mshikamano wetu na kwa mafanikio ambayo yote tutaona ni fahari kuwa sehemu ya taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.